ومع اقتراب الساعة يزداد بعد الناس من الله عز وجل. Na kila kiyama kinapokaribia na watu wazidi kuwa mbali na Allah azza wa jalla. فعن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sikiza maneno ya Mtume صلى الله عليه وسلم. اقتربت الساعة. Mtume صلى الله عليه وسلم kiyama kimekaribia. Wala yazdadu an-nasu ala ad-dunya illa hirsan. Na watu hawazidi katika dunia isipokuwa kuwa na pupa zaidi na kuipenda zaidi dunia. Wa hadha huwa al-mulahad. Wewe angalia hali ya watu. Kuna watu wako hivi macho yao dunia dunia, hafikirii akhira yake kabisa. Akili yake yote azunguka kwenye dunia tu. Kwa njia yoyote ya haramu ya halali hajali bwana. Hajali. Mtu aenda kuchukua mikopo ya riba nini, dhulumu, iba, fanya hivi, hata hajali. Habari ana. Azidi kuwa na pupa na dunia wakati kiyama cha karibia. Wala yazdaduna min Allah illa bu'da. Kiyama kimekaribia na watu hawazidi kwa Mola wao Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa kujiweka mbali kabisa. Kwani hatuoni sisi namna gani watu wazidi kwenda mbali? Wacha kufar hata baina ya Waislamu pia. Wamwona mtu ni Muislamu lakini Uislamu wake ule wa kubahatisha bahatisha. Wengine kuswali haswali. Bali amuona mtu alishikamana dini yake amwangalia na jicho la dharau, kama ambaye sijui kituko cha kutoka mwezini, sijui huyu ama atoka juani, huyu atoka wapi, anamwangalia kwa jicho la dharau, da huyu aswali mara tano, alafu na waswali sunna pia, du, alafu amvaa kanzu na kofia, weka ndevu bwana, yani amuona kama ni kituko. Wako watu namna hiyo, amejisahau kabisa mtu katika ulimwengu. قال ابن حجر رحمه الله: المراد بالأشراط العلامات التي تعقبها قيام الساعة. أشراط الساعة maana ni zile alama ambazo baada yake tu kinachofuata ni kusimama kiyama.